Okay, mtazamaji, leo tuko na producer Bear kutoka Paradise Music na kubwa ambalo tumepiga naye story ni kuhusiana na shughuli nzima ya uproducer, na tunafahamu kabisa kwamba yeye ni miongoni mwa maproducer ambao wamefanya kazi nyingi sana kali na zimeenda mjini na hususan kazi nyingi za Stamina. Jamaa anazisimamia vizuri. Bwana, hapa katikati kulikuwa kuna watu kurushiana maneno na ni maproducer wenzako wamerushiana maneno sana kuhusiana na nani producer mkali. Sasa je, producer mkali ni yupi? Ni yule ambaye amefanya kazi na wasanii wakubwa au ni yule ambaye ametengeneza ngoma kali nyingi?
Unaweza ukafanya kazi kali nyingi bado usiwe mkali. Unaweza ukafanya kazi na wasanii wakubwa bado usiwe mkali. Kikubwa ni producer mkubwa, labda hatuwezi kusemea umri au nini. Yaani producer mkubwa sisi tunamwangalia kwa kazi alizofanya. Je, zina impact kwenye jamii anayoishi? Unaweza ukafanya kazi nyingi lakini unashangaa kila siku una post cover tu, bwana ngoma mpya imetoka, ngoma mpya imetoka, lakini nothing. Tukienda club hatusikii, radio hazichezwi, zikichezwa ni usiku ile watu wamelala, anakuambia nishacheza hiyo, naelewa. Lakini tukisema kazi kubwa na producer mkubwa ni yule anayefanya kazi zina impact, kwamba nikipita sehemu nasikia bwana, kitu changu kile, kitu changu kile, kitu changu kile. Kazi nyingi hazikufanyi wewe kuwa mkubwa, naelewa. Hata maofisini kawaida tunaweza kuwa unafanya kazi kila siku unaamka saa 12 lakini unashangaa promotion upewi, naelewa. Kwa hiyo producer mkubwa sisi tunamwangalia kwa kazi zenye impact, sio kazi nyingi wala kwamba sijui kwa nini. Na kazi yenye impact ni ile tunasema hit, major hit. Ukienda sehemu kataja mimi nimefanya ngoma fulani, nasema da kweli we mwamba. Lakini pia muda mwingine tunasema hatumkatazi mtu. Unajua kila mtu ana wanasema haki ya kujieleza. Naelewa. Kama unafanya kazi una haki ya kujieleza, bwana mimi mkali, mimi sio mkali. Yaani ni wewe tu. Tunakubaliana naye kwa sababu hatuwezi kukupinga, ni maoni yako na moyo wako unavyojiona, unaelewa. Kwa hiyo sasa I think yani hiyo mada kwanza producer hupaswi kusema hivyo. Kuna sehemu unaweza ukatia aibu pia, lakini una haki ya kujieleza, sio kwamba tunakukatalia. Haki ya kujieleza ipo, wewe jieleze unavyoweza, lakini sisi ukweli wanajua watu wanaotusikiliza na wanaoona kazi zetu.
Okay, unajisikiaje pale msanii anapokuja na kuambia video yangu bana imetumia milioni 40, alafu wewe mwenyewe ukiangalia amekugea 200,000 au 100,000 au 300,000, unajisikiaje?
Siwezi kujisikia vibaya kwa sababu najua anaongea uongo. Ndio maana tumesema kila mtu ana haki ya kujieleza. Anaongea uongo. Nani anamtumia milioni 40 bongo hii? Platinum tu ndo kidogo anaweza akasema tukakubali kwa sababu tunaona hata unajua mwanangu tunasema kitu kina impact. Are there people behind you just watching and yani watching you doing something that is great and yani wanaona kweli wanawekeza hela, wanasema kwamba hela inakuja itarudi. Unaweza ukafanya nani tuambie nani wanasema video milioni 40, acha uongo. Yani ndio maana tukaitwa wasanii. Yani wasanii ni kazi ya sanaa. Yani tubuni kitu. Naweza nikabuni, nabuni uongo. Ndio maana sasa hivi kuna wastaa wa uongo uongo. Yani ukifanya upuzi tu mtandaoni wewe star tayari buda. Kwa sasa hakuna, yani mimi siwezi kujisikia vibaya. Sijisikii vibaya mimi. Yani mimi niko fresh tu, yani kwa sababu najua. Kwa hata
Unajua kabisa kwamba hapa huu ni uongo.
huu ni uongo.
Okay, unahisi
Muda mwingine unakuta hata hiyo 300,000 studio hajatoa. Kaja kuomba tu tukakatane huko mitandaoni huko baadaye kwenye platforms hivyo.
ngoma imekwenda bure?
So bure tapata hela baadaye kwenye streams zangu, naelewa, fresh, naelewa. Lakini sasa kusema eti nimefanya kazi sijui, kwanza sasa hivi msanii wa kawaida ni tuseme tu. Yaani sisi wasanii wengi wa Bongo bado ni wa kawaida tu. Tuache ule uongo. Wachache sana ndo wameenda, kama watano au sita tu. Nao wa kuhesabika. Kwa sasa wewe atakayekuja anasema amefanya kazi ya milioni 5 tu, kwanza video ya milioni 5 sijui ni nani. Bana watakuja kunipiga, achana.
Hapana, hawakupigi. Tukimaliza, unahisi Singeli tukiipa nafasi kubwa tunaweza tukavuka nayo kimataifa ukawa kama ndo mdundo?
Sasa hiyo mimi ndo na afu muda ule sijasema. Na inahisi hiyo ndo ingekuwa mdundo wa taifa huo. Kwa sababu gani? Tuna sound, oh ogopa, tuna chop taarabu yani, unaelewa? Ile ni taarabu juu. Tuna chop mduara, taarabu nini, unapata kitu kimoja. Kuongeza tu pitch, tu hata sio tempo, pitch.
Ukiongeza pitch unaimba, yani unakuta kama kitoto kinaimba nini, unafanya hivyo unaongeza tu vinanda juu ile pale. Ule ndo mdundo wetu tuseme, tuna ndo mziki kweli. Hata mlokole mwenyewe akisikia lazima ile, yani ni mziki safi. Alafu mimi napenda singeli yani kuliko sijui nikwambie. Alafu kizuri nishafanya kazi na Msaga Sumu. Nyimbo fulani inaitwa Tatizo Nyota. Yani na feel, yani na feel mziki unaotumia akili. Ule mziki unatumia akili kwa sababu usipotumia akili kila siku utapiga biti lile lile, unaelewa. Ule mziki wa kutumia akili nyingi. Hivyo tu.
Vipi chama chenu cha maproducer kinawasaidia au longolongo nyingi?
Hilo sihusiki. Niacheni.